Na mchele hapa Mwea. Nimeona mchele nikitembea hapo, nikitoka hapo nikaona mchele kwa masoko, nikauliza hawa, hii mchele ni volume gani hii yote tukitaka kununua kwa haraka na nguvu? Akasema hii mchele ni 40,000 bags ya 50 kilogram. Nikafanya hesabu, hiyo ni 2 million metric tons. Kidogo tu. Kenya mzima siku moja tuna consume 4 million metric tons. Hii ni 2 million metric tons yenye iko Mwea hapa. Ni siku, ni half a day. Sasa nini inaendelea hapa? I'm directing the cooperative here, the manager, National Cereals and Produce Board, KNTC, kutoka kesho wawe Nairobi ofisi yangu, washughulikie shida ya wakulima hapa mpaka tununue hii mchele. Mtu anakaaje hapa Kirinyaga kama wewe ni mkubwa ya cooperatives na unaendelea tu na stori zako hapo badala ya kuja Nairobi kushughulikia shida ya wakulima? Kutoka kesho nataka kuona hao watu kwa ofisi yangu waniambie shida iko nini. Mpaka wakulima wamezalisha mchele iko hapa tu kwa store, na mchele kidogo 2 million kilos, 2 metric tons. The 2,000 metric tons is only half a day consumption in Kenya. Sasa hiyo ni shida ya mkulima au ni shida ya viongozi? Sema ukweli. Si ndivyo? Watu wanakuja hapa kutuambia ati liko na mchele na uchakuja Nairobi kusema kuna mchele hii kidogo tununue yote mara moja. Na namwambia wakulima, mkulima huko huko hapa, hata wewe tunakutana na wewe mundu kwa mundu. Mchele yako kama hakuna mtu ananunua, peleka NCPB leo kabla ya kushaka, tukulipe pesa kesho. Umeelewa hiyo? Nimedirect NCPB. Wapi NCPB yako hapa? So hiyo mchele tuko na pesa ya kununua mchele hizo ichashakwa and mill rice, mpango ya National Cereals and Produce Board. Tuko na mpango kununua mchele ile inaitwa mill rice through KNTC. So kwa nini wakulima wanaumia wale? Si wakulima wameteswa sana na Kiingereza mingi, Kiswahili mingi, na tunaongea lugha kubwa kubwa. Wakulima they want simple things. Nunua mchele yake aende kwa shamba asalishe zingine. Si ndivyo? Au mko na story mingi? Sasa hii kizungumkuti, these people in cooperatives, sitaki kuongea mengi, lakini tumelainisha maneno ya kofi, tumelainisha maneno ya majani chai, tumelainisha maneno ya sukari. Sasa hii maneno ya mchele sikujua kuna wakora hata hapa, lakini vile nimesikia kidogo, tutaingia ndani. Tunasema kabla hatuja import, tunaona kuna nini kwa store ya local farmers. Ndio tumesema hii store yenu nimesikia tu ni 2000 metric tons. Tunataka kusanya kumalizana na nyinyi mapema, muende kwa shamba utusalishe zingine, tukuje tusanye yote, uende tena kwa shamba mpaka useme hakuna kuimport tena. Na tuwe na mpango mzuri kuendelea mbele. Ninataka kujulisha nyinyi ya kwamba tutalainisha collaboration between farmers of rice and National Cereals and Produce Board, farmers of rice and KNTC, ili mkulima asiteseke. Na kama kuna mkora katikati yenye anaongea Kisungu yenye hatuelewi, tukutane mundu kwa mundu mpaka mkulima apate haki yake. Unaelewa wakulima? Si ndivyo? Hii story mingi tunaona kwa news, kuna rice huko Mwea tunajaribu kushika, hakuna mtu analete lete, kwani iko kwa store ya nani? Unajua kuna ukweli uniambii. Nasema nataka rice ulete.
Unasema hakuna, hakuna. Unasema import, nasema iko rice. Nasema lete, nasema hakuna. Sasa lazima kuna mtu hapa katikati ya mkulima na serikali. Na hiyo mtu ndiye anaharibu maneno. Atuambie huyo mtu yuko katikati ni nani? Nikisema kesho peleka rice yako NCPB na wanangojea. Hata leo niliongea na MD akasema niko na pesa. So I wish I get the right people who are representing farmers. Cooperative, I hope they are truthful people. Let them come to Nairobi. Kesho tukutane mondo kwa mondo. Kwa boardroom tutatue hii shida ya rice ya Mwea yenye iko na hakuna, iko hakuna. Kesho tutajua ukweli, na utume mtu mwenye anakuja kusema ukweli, sio mkora. Ndio tukisema tunataka saa hii anakuja kumoka. Sawa sawa, wakulima wa hapa, si hivyo? Na utusaidie kwa ground. Kitu chenye tunataka kama serikali ni ukweli tu, ukweli tu. Lakini kupata huo ukweli, katikati ya ukweli na serikali kuna kizungumkuti hapa yenye tunajaribu kutoa, haitolewi, haiendi haraka, kwa sababu kwa muda mrefu shida za wakulima haijawahi kushughulikiwa kama saa hii. Na hiyo wameweka concrete wall yenye tunajaribu kutoa. Wakulima, kaa upande ile, tutoe concrete wall yenye inachukua pesa yenu. Unajua hiyo concrete wall inachukua pesa yenu. Upati haki, unapata nusu badala kupata full profit. Ili ukienda kwa shamba unapata pesa yako ya haki. Wakulima wa coffee, chairman, tulisema wakulima wa coffee mambo bado. Hawa wakulima lazima tutatue shida zao. Hiyo.